Yeah.
So let's just talk about kaburi la wapendanao. I told you about that story last week.
Ah.
You thought I was joking, right?
Yeah. Na mimi pia nilishawahi kwenda pale.
Ah.
Nimeshawahi kwenda pale
Ulienda na Maureen au peke yako?
hapana, nilienda zamani sana.
Shule shule. Okay.
Kishule shule, lakini kuna historia ya kipekee sana pale kwa sababu ni maana halisi ya kitu kinachoitwa upendo na mapenzi.
Na zamani sana upendo wa mapenzi ilikuwa sana.
Yeah, lakini sasa hivi unaweza kukuta kuna upendo tu ila mapenzi
No, inaweza kuna wengine wana upendo na mapenzi.
lakini kwa sasa hivi nyakati zetu mpaka ikifikia hatua kama hiyo.
Nyakati zako, lakini kuna nyakati pia kule watu wa Bagamoyo wanaona fresh. Si?
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli nimesikiliza wakati na upload, lakini nilikuwa nasikiliza nikaanza kurecall the situation kipindi kile na sasa hivi.
Ya sasa hivi. Unahisi kuna tatizo gani? Why zamani kulikuwa na mapenzi sana alafu sasa hivi shida tupo, alafu wewe kijana unahisi sisi kama vijana tunafeli wapi?
Upendo mwingi ni wa sababu.
Onesmo, na maneno yako. Upendo mwingi ni wa sababu.
Upendo ni wa sababu, yeah. Yani nampenda Diva kwa sababu. Nampenda fulani kwa sababu. Sio ule upendo. Unajua nakwambia nampenda Diva kwa sababu yani ukiona shape yake ilivyokaa. What if ukinenepa?
Kwani unene ni kitu kibaya?
Nimezungumza yani
Mambo unene achana nayo Onesmo bana, saizi tuna stress watu.
sijui nimempenda sijui Diva kwa sababu ana macho mazuri.
Au maarufu.
Kikitokea hivi au kwa sababu ni maarufu. Sasa ule umaarufu ukipotea, tunaangalia watu wengi wakishapata walichokuwa wanakitaka, mapenzi yanafanya nini?
Au ana hela mtu.
Yanapotea. Angalia mtu anaweza akawa na mwanamke anampenda na nini, kitendo tu cha kumzalisha, anamwona huyu sijui vipi.
Zamani, siku hizi ndo kwanza.
Sasa vitu hivyo yani sasa hivi ndivyo vilivyo. Watu vijana wengi yani ukimkuta mtu amestick kwamba anampenda mwenzake, yani mapenzi yale ya dhati kwamba huyu mtu awe ana madhaifu, awe ana mazuri, mimi nampenda tu. Ni wachache sana ambao tumebahatika. Yeah.
Very nice. Nimependa hiyo upendo na sababu because unajua watu ni watumiaji. Nilikuwa natafuta neno la Kiswahili. A lot of people are there wana ile ni opportunist.
Yeah.
Lakini nimejifunza lately kwamba kama mtu yuko anapenda kuwa ni mtu hivyo kuwa ni opportunist, you play along.
Sure.
Unacheza naye anavyotaka yeye.
Anasema nakula na
Na kipofu ya. So yeye anaweza akakuona wewe mjinga lakini wewe unamuenjoy tu. Ah, okay. Unaambiwa hakuna ujinga usiokuwa na maana. Ujinga ni una maana pia kwa uwe ukubwa wa udogo. Yaani kila ujinga una maana. Kwa hiyo unajua sasa huyu anaona mimi mjinga, lakini wewe mwenyewe unaona ukingoja na mimi nicheze kwenye ujinga wenye maana. So mwisho wa siku hiyo inaweza pia ikawa sababu.
Kuna kitu ambacho leo kimenigusa sana, yani kimenigusa afu nikapita katika peji kusoma comment. Umefuatilia story ya Mzee Mrema?
Ya kuoa.
Yeah.
Ya nimeona on Wasafi.
Umebahatika kusikiliza speech yake akizungumza?
Nah, I did not. Mrema is not.
Ani ameongea maneno fulani.
No, he's not the person I can listen to.
Yeah, ameongea kwa sababu mimi niliona kitu kinaendana na ninachofanya.
Basi to cut, let's make a long story short.
Yeah, kitu
Unaweza ukamtafuta.
kwa hali yake sasa hivi hawezi aka nini, lakini mimi ni mzee sana Mrema sasa hivi.
Kwa nini? Sasa Onesmo kama eti jamani Vasless kaongea.
Na yupo kwake amepumzika. Yaani hali yake amefuatwa na ni Wasafi walimfuata pale kwake.
Kama kaongea kwenye media ya mtandao.
Yaani kwa hali yake sasa hivi alizungumza kuhusu
Ni mzee sana, like how old?
Mrema anakimbilia 75 sasa.
Da, is that old?
Naomba tafute hiyo clip afu utaangalia afu utapata majibu. Kwa kifupi iko hivi.
Mzee Mrema tumekuwa tukimsoma shule kipindi hicho, yani siasa sana, ndo alikuwa moja kati ya ukizungumza kambi za upinzani shule unaulizwa kabla upinzani nani? Mzee Mrema alikuwa na nani?
Ya, sasa alipokuwa anazungumza kuhusiana na swala la kuoa, alizungumza anahitaji mtu ambaye, yani katika kutafuta nimepata, sikutaka nionekane yule mzee anazeeka vibaya, nataka nizikwe vizuri.
Nimeona nitafute msichana binti mzuri ambaye atanilea kutokana na hali yangu sasa hivi mimi ni mzee naugua hapa na pale na nini. Kwa hiyo nimempata, tukaenda kwa wazazi, nimefuata taratibu zote na ndoa yangu mimi natamani ifungwe tu hata chumbani. Mimi, paroko na wazazi wa nani, wa bibi harusi.
Binti.
Wanangu mimi wameridhia na kila kitu.
Na ndio ilivyo siku hizi. Siku hizi ndoa watu wanafunga yani hivyo.
Unajua nikawaza kitu hapo kwamba amezungumzia nahitaji mwanamke ambaye atanilea baada ya mkeo. Unajua mkeo alishafariki.
Ah, okay. I did not know that.
Alishafariki mkeo. Kwa hiyo akaona mimi ili ni kwa sababu watoto wangu ni wakubwa, kila mtu ana mambo yake, kwa hiyo nabakia mpweke.
So he's looking for a helper, msaidizi, sio wapenzi.
Mpaka inafikia hatua hiyo ujue ni upendo pia. Kwa sababu yeye alisema niliangalia binti huyu ananipenda, na mtu akikupenda ndo ata take care. Mimi ni mzee, nitaumwa, atanihandle vipi? Hiyo speech ukiisikiliza inagusa sana hisia za watoto, ukisoma hisia comment za watu pale, kwa kweli kwa hali ambayo ukimuona yeye na anavyozungumza, kwa kweli yani hata kama ni baba yako akakuita akakuweka chini akakueleza hichi kitu baada ya mamako kuondoka duniani, utamuelewa. Yani sio kitu ambacho yani kibaya. Yani watu wengi tumeenda katika mtazamo mzuri. Kwa hiyo
My dad is always like, "Are you happy?
mapenzi, mapenzi, mapenzi.
If you're happy, I'm cool."
Yale sema watu watasema huyu mzee anahangaika na vibinti, na nasema hapana, umri ni namba tu.
Kweli lakini age is just a number.
Yeah, kwa hiyo
Kesho nitakuhadithia story. Endelea na yako.
true love kwa kweli ipo. Ipo kwa baadhi ya watu. Kuna watu wanajitoa kabisa, unakuta mtu mke wake au mume wake ana shida kubwa.
Kuna wengine wanajitoa for target, Onesmo. Anaona "Ah, yule mzee yule." Au sio Vasli? Yule mzee anapanga yani Onesmo mabinti wa siku hizi. Anakupangia huyu ataumwaumwa huyu afu tena kuna urithi kuna nini.
Sasa hayo mambo unajua ukiwa
Pia uyafikirie.
hivyo sikatai, ukiwa hivyo unajua kuna vitu vingine unakuwa kama unafanya dhuluma.
Wewe Onesmo, watu wana target, mtu anakutekea kumbe ana mipango yake.
Wangapi tumewashuhudia wakiwa kwa staili hiyo, wameishia wapi? Wapo, tumeona. Wewe wengine unawajua.
Wangapi wamewashuhudia?
Wengi tu.
Mnajua wapi? Mimi simjui mtu kafanya hivyo.
Mimi sasa mimi na wengi, tukishuka pale chini nitakupa orodha.
Ni maarufu.
Maarufu wapo, wengine tunaishi nao mtaani. Mtu anajipendekeza.
Au maarufu walioenda kuwatekea vibabu.
Huko huko.
Lovey dovey.